Kampeni ya kutaka kuwachanja Wakenya takriban milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu imeanza.
Na zoezi la majaribio linalotarajiwa kuchukua siku 2 limefanyika katika eneo bunge la Embakasi katika vituo 6 hii leo.
Na zoezi hili ni jaribio la kutambua iwapo kupeleka chanjo dhidi ya COVID-19 mashinani itaweza kusaidia serikali kufikia azimio lake la kujenga kinga miongoni mwa jamii. Kazogunga anaarifu.
Katika steni ya basi ya Taj Mall hapa jijini Nairobi, zoezi la majaribio la kuchanja watu wote waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi limeng'oa nanga. Ronald Museti, mkazi wa Imara Daima hapa Nairobi, alikuwa mmoja wa waliofika kupokea chanjo yake ya kwanza ya AstraZeneca. Alifika katika meza hii ya kusajiliwa na kisha kudungwa chanjo ambayo angalau inampa hakikisho ya kinga ya kukabiliana na virusi hivyo hatari.
Kila siku kujao tunaendelea kuambiwa ya kwamba korona inaendelea kupanda, na hiyo ugonjwa ukweli iko nami, ndio maana nimejitokeza kuwa Kenya wale wengine niweze kupata hii chanjo.
Zoezi ambalo linalenga kutoa takwimu zitakazotoa mwongozo wa jinsi Wakenya watapokea chanjo siku za usoni.
This exercise ni kuona kama tunaweza decentralize, tusiwe tumeweka chanjo kwa mahospitali pekee. The ordinary Kenyan aweze kuwa na uwezo wa kupata chanjo at their own convenience.
Kwa mpangilio, wenyeji wa eneo hili la Embakasi wamefika katika kituo hiki cha Taj Mall kupokea chanjo dhidi ya COVID-19, iwe ni dozi ya kwanza au ya pili, alimradi virusi viko mbali na wao, katika zoezi hili ambalo ni la kwanza Wakenya wote kuhusishwa. Zoezi hili linaloendeshwa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na taasisi nyingine limeanza hii leo katika eneo bunge la Embakasi katika vituo 6 ikiwemo kituo hiki cha basi cha Taj Mall, uwanja wa Jacaranda, kanisa la SDA la Motomoto, kanisa la SDA la Utawala, Dandora Phase 5 na soko la Kariobangi. Kesho ikiwa siku ya mwisho ya zoezi hili la majaribio, vituo vitakavyolengwa ni steni ya basi ya Taj Mall, uwanja wa Jacaranda, soko la Kariobangi, kanisa Katoliki la Dandora Phase 3, kanisa la PCEA na kanisa la King's Celebration huko Soweto Muungano.
Hii ni ile ituonyeshe kama watu wengi wanapatikana kwa masoko na wanapatikana kwa makanisa, tuone kama tunaweza enda karibu na hao watu, na the moment tunaenda karibu na hao watu tuone kama tunaweza fikia ile target ya watu tunataka kufikia.
Haya yanajiri wakati ambapo Kenya hii leo imeandikisha maambukizi 1205 mapya ya virusi vya korona, kufikisha jumla ya idadi ya maambukizi hii leo kuwa 211,028. Kiwango cha maambukizi hii leo kikiwa asilimia 14.8. Watu waliochanjwa kufikia leo wakiwa ni 1,793,520. Ila asilimia ya watu waliochanjwa kikamilifu bado ni asilimia 2.6. Kazogunga, Runinga ya Citizen.